Wa BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram, tuko Chamazi, sehemu ambapo kunafanyika mashindano ya under 20 na hii ni katika hatua ya robo finali. Mchezo uliomalizika hivi punde ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold, na mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1, lakini wakaingia kwenye matuta ili kumpata bingwa atakayeingia katika hatua ya nusu finali, na Mtibwa Sugar ndio wameweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali kwa kufunga penalti zote 5-4. Niko na mchezaji ambaye anaitwa Makambo Junior. Watu wengi walikuwa wanajiuliza hili jina Makambo limetokana na mchezaji wa Young Africans au limetokea wapi? Mambo vipi?
Safi za kwako.
Poa, mzima?
Mzima, nashukuru Mungu.
Ah, sio kwa urefu huo. Mimi hadi inabidi nifanye hivi.
Futi 6 inchi 2.
Futi 6 inchi 2. Hem, tuambie. Kwanza hongera, wewe ni mchezaji pekee ambaye umeweza kuipatia goli moja timu yako, lakini katika mpira Geita Gold nao wakarudisha, lakini mkacheza matuta. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Hem, tuambie jina Makambo limetokana na nini? Yaani limetokea wapi?
Jina la Makambo bwana ni asili yangu. Ya, babu yangu anaitwa Masumbuko Makambo. Hilo jina lilikuwa Makambo na anaitwa Lautani kwa sababu alikuwa anaongea sana. Kwa asili yetu sisi mtu anaitwa Makambo ni mtu ambaye mwenye maneno maneno mengi. So sikuona mbaya.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Kigoma. Makambo JR kwa sababu natumia kwenye Instagram natumia Masumbuko JR, huku natumia Makambo JR kwenye jezi.
Tuna mchezaji anacheza ligi kuu soka Tanzania bara akichezea klabu ya Young Africans ni Makambo. Wewe unaishi kwenye ndoto za Makambo na unacheza position ambayo pia Makambo wa Yanga anaicheza.
Hapana, siishi kwenye ndoto za Makambo. LT Ebeneza hapana. Naishi kwenye ndoto za Erling Haaland. Yaani napenda sana kumkopi. Lakini kwa striker wa Bongo hapa hapana.
Striker gani wa Bongo anakuvutia na unatamani ungekuwa kama yeye ukiachana nao wa nje?
Ya striker wa Bongo ananivutia. Napenda kucheza mpira muda mrefu, so ningesema John Bocco. Ya amekuwa ni mfano wa mastriker hapa wazawa. Ya Bocco.
Lakini wakati unashangilia ulishangilia kama Makambo.
Ya hivyo inakuja tu morali, ukiangalia jina na watu wanavyokuita unajikuta tu unashabikia kama Makambo, lakini sio kwamba ndo unamuiga kila kitu, hapana.
Kwa nini John Raphael Bocco na kuna mastrika wengi Bongo?
Ukiangalia John Bocco kacheza misimu mingi sana na kila msimu lazima afunge. Yupo Bongo hapa kacheza mpira hapa muda mrefu, so ukianza kukopi lazima uanzie kukopi cha hapa. Licha simkopi Bocco, lakini ningependa kuwa kama yeye kwa sababu kacheza mpira muda mrefu na ni mzao hapa Tanzania, tunamuona mpaka national team anaisaidia taifa na klabu yake ya Simba alipoanzia Azam. Kwa hiyo yani ni mchezaji wa kumuiga, yani kabla hujaenda mbali sana, ukiniambia kwa hapa Bongo hapa nimchague striker lazima niseme Bocco.
Msimu huu hajafanya vizuri sana. Hakuanza vizuri na pia wakati anamaliza kama moto ulikuwa unataka kuwaka, lakini ligi ndio hivyo ilikuwa imeisha. Kitu gani unamwambia?
Hicho ni kipindi tu huwa kinamtokea kila mchezaji. Sidhani ni Bocco peke yake, hata kina Cristiano huko unakuta wanamaliza msimu wa kwanza na magoli 32, msimu unaokuja goli 15. Kwa hiyo yani ni nyakati mchezaji inamtokea, kuna muda unakuwa na performance mbaya, lakini hakuna kukata tamaa, ni hivyo tu. Nadhani amesemwa sana, baadaye mwisho wa siku akaanza kuja kufunga na imani kamaliza na goli kama 3 sijakosea. Kwa hiyo ni nyakati zinamtokea kila mchezaji, hata beki, kipa, ni hivyo inamtokea.
Sasa hivi uko Mtibwa under 20, kitu gani tukitegemee kwa Makambo Junior kwa miaka miwili au mitatu baadaye?
Inshallah, muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu sio hapa tu under 20. Mimi nafanya mazoezi na timu kubwa, kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini malengo yangu kwa sasa hivi ni kumaliza top scorer wa mashindano haya. Nashindwa goli 2 na striker wa Yanga. Nitaendelea kupambana na hakikisha kila mechi nifunge. Kwa hiyo mimi ndoto yangu na hata walimu wananiambia kwamba tunahitaji kutoa top scorer katika mashindano haya kama tulivyofanya mwaka jana. So ndoto yangu ipo kwenye top scorer. Nadhani hata kabla mashindano hayajaanza tukiwa Manungu kambini, walimu wanasisitiza sana na kuniambia nipambane. Inshallah Mwenyezi Mungu akitoa wepesi nitakuwa top scorer, naamini.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru.